Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari sana, na sisi tukasema kwamba ni lazima tukuletee taarifa hizi ili uweze kujua kwamba ni nini kinachoendelea katika anga la michezo hapa Tanzania. Bana, ameweza kunukuliwa head coach wa klabu ya Young Africans Romain Folz ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo akiwa na technical bench jipya, yani benchi la ufundi likiwa jipya kuanzia kocha mkuu hadi kocha wa viungo mpaka dokta ni wapya katika klabu hiyo ya Young Africans. Makubwa yamesemwa na makubwa yameongeleka, lakini yeye alichokizungumza ni kusisitiza kuwa anafanya vizuri na anaacha alama katika klabu ya Young Africans. Kikubwa alichokizungumza kwamba yeye ana njaa na mafanikio, lakini pia klabu ya Young Africans ina njaa na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Kwa hiyo yeye ana uchu wa mafanikio, lakini pia klabu ya Young Africans ina njaa ya kufanya vizuri katika mechi za klabu bingwa barani Afrika CAF. Kwa hiyo ukiziunganisha zote unaona kabisa kwamba wote wana njaa na wote wana hamu ya kufika sehemu fulani. Kwa hiyo alichokizungumza ama alichowaasa wachezaji wake na benchi lake kwa ujumla kwamba ni lazima kushikamana na ni lazima kuipambania nembo ya klabu ili wao pia waweze kukuza majina yao kama wachezaji, ni lazima wafanye hayo ambayo anawaelekeza. Romain Folz ni kocha ambaye anaweza kawa ni mwenye umri mdogo kuliko makocha wote ligi kuu Tanzania bara, akiwa na miaka 35 tu ametosha kuaminiwa na klabu kubwa na taasisi kubwa yenye mashabiki zaidi ya milioni 50 Tanzania, kwa maana ya kwamba ni klabu kubwa ambayo imemwamini ili kuipa maendeleo na ili kuipa matokeo kama jinsi ambavyo wao wanahitaji katika kandarasi yake ambayo wamemwamini kocha huyo. Lakini kikubwa alichokizungumza kwamba wachezaji ambao wamewaamini kuanza katika first 11 yake, hasa washambuliaji katika safu ya ushambuliaji ambayo yeye anahitaji ni makubwa zaidi na ni mengi zaidi ambayo ameweza kuyazungumza katika safu ya ushambuliaji, na ameweza kutaja wachezaji kadha wa kadha ambao atatembea nao katika msimu huu wa 25-26, akiwataja na akiwapa majukumu mazito zaidi kuelekea kwa msimu huu kwamba ni lazima wafanye kila anachokitaka yeye, sio kila wanachokitaka wao. Yaani kwamba ni lazima wamsikilize kwa makini na wafuate maelekezo yake anayo yaelekeza. Ikumbuke kwamba huyu kocha ni mmoja kati ya makocha ambao wako serious sana. Ni kocha ambaye ana umri mdogo, lakini ni bonge la kocha ambaye yuko serious sana, anapenda kila anachokielekeza kifuatwe. Kwa hiyo washambuliaji na mastriker wa klabu ya Young Africans kazi wanayo. Lakini ameweza kuwataja baadhi ya washambuliaji ambao ni hatari na wachezaji hatari ambao anawaona katika klabu ya Young Africans, akiwataja kwa majina yao. Na sisi hapa tumekuletea taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu hiyo ya Young Africans. Mohamed Doumbia, mchezaji ambaye ametambulishwa saa chache zilizopita kutoka sasa katika klabu hiyo ya Young Africans, ni moja kati ya mchezaji ambaye ametajwa kwa ukubwa na kocha huyo wa klabu ya Young Africans Romain Folz. Lakini pia Andy Boyel ambaye pia naye ametangazwa kama nyota mpya aliyejiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini halikadhalika Celestin Ecua ambaye ametoka katika klabu ya ASEC Mimosas naye amemtaja katika kikosi chake, lakini bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize kama atasalia katika klabu hiyo ya Young Africans. Ikumbuka kwamba Clement Mzize bado kuna ofa nyingi ambazo zimekuja ndani ya klabu zinamhitaji na Al Ittihad.
Na kuna klabu moja kutoka Katari ambayo inamhitaji Clement Mzize, bado mazungumzo yanaendelea. Kama wataweza kuelewana, basi Clement Mzize huenda akaenda kukichafua huko katika klabu moja huko Katari. Kwa hiyo tunaweza tukaona kabisa kwamba kama ataendelea kusalia katika kikosi hiko cha Young Africans, basi kazi anayo kuhakikisha kwamba anafanya kila anachoelekezwa na Romain Folz ambaye pia ni head coach wa klabu ya Young Africans. Ameweza kulitaja kosi lake ambalo atatembea nalo katika msimu mzima, lakini pia ameweza kuwaasa wachezaji wote ambao wamepewa nafasi ya kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans na ambao wameaminiwa kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya Young Africans, akisema ni lazima wapambane kwa nguvu zote na kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba wanaipeperusha bendera ya klabu ya Young Africans na nembo chapa ya klabu hiyo ya Young Africans, lakini pia kwa ajili yao wenyewe, kwa ajili ya kukuza majina yao na kuhakikisha kwamba wanasalia katika ubora wao na katika ubora wa klabu yenyewe. Hayo aliweza kuyazungumza Romain Folz, head coach wa klabu ya Young Africans, wakati wakiwa kwenye semina ya maandalizi ya ufunguzi wa msimu ujao wa 25-26, mkutano ambao uliweza kufanywa na baadhi ya viongozi wa klabu ya Young Africans. Na sisi tukasema hapa tukuletee taarifa hizi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Romain Folz ni head coach mmoja ambaye amejizolea umaarufu katika siku za hivi karibuni katika nafasi yake aliyopewa ya kuaminiwa kuwa katika technical bench la klabu ya Young Africans. Ni mafanikio makubwa kabisa ambayo ameyapata, lakini kwa hii ni lazima ni dhahiri shahiri kwamba aonyeshe uwezo wake ambao anao, lakini pia ni moja kati ya makocha ambao wana elimu ya juu kabisa ya ukocha. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba quality ya wachezaji wa klabu ya Young Africans itamfanya Romain Folz, head coach wa klabu ya Young Africans, aweze kuonekana kuwa kocha bora. Ukilinganisha na makocha ambao wameweza kupita katika klabu hiyo ya Young Africans kwa msimu jana, tukimzungumzia Selamovic ambaye anatajwa kuwa mbadala wake atakuja kuwa Romain Folz, kutokana na kwamba alivyoondoka Selamovic alikuja Miloud Hamdi ambaye pia alidumu katika klabu hiyo kwa muda mchache, lakini baada yake akatimkia huko Misri ambako mpaka sasa anainoa klabu ya Ismailia na mikoba yake imekuja kuchukuliwa rasmi na Romain Folz ambaye kasi yake ya uchezaji na staili yake ya uchezaji ni kama Selamovic ambaye alipita pia naye katika klabu hiyo ya Young Africans. Ikumbuka Mfaransa huyu ni moja kati ya makocha ambao wanatajwa kuwa na modern game ambayo wanatembea nayo na mfumo wake ama staili yake ya uchezaji ikiwa ni 4-3-3 ambayo huwa wanatembea nayo. Na ikumbuke kwamba mpira wa kisasa na makocha wengi wa kisasa wamekuwa wakitumia huu mfumo kutokana na kwamba ni mfumo ambao unawarahisishia kupata matokeo katika mechi tata na kuamua kama endapo watakuwa na mastreka ama washambuliaji wakali kama Andy Boyeli ambaye amejiunga na klabu ya Young Africans akipita katika vilabu kadha wa kadha vikubwa barani Afrika kama ASEC Mimosas, na akitokea katika msimu uliokwisha kutamatika mchezaji huyu alikuwa katika bara la Europe ambapo alikuwa akicheza msimu mzima huko. Kuna taarifa nyingi ambazo tumekuletea hapa kuelekea kwa mchezaji huyo ambaye ametangazwa katika klabu hiyo ya Young Africans, Mohamed Doumbia ambaye tunamzungumzia hapa. Bana, ili sasa wewe wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo lilobaki linalokuletea habari za uhakika kabisa za michezo ni HNT Media ambayo tunakuletea taarifa zote za kimichezo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama umeshakwisha kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku, kila wakati, mara baada tu ya kuhappen sisi tunakuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika anga la michezo. Tufuatilie pia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram na TikTok. Instagram utatupata kwa jina la HNT_media_TZ, hapo utaweza kupata taarifa zetu, lakini pia huko TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ, hapo utaweza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati. Endelea kubaki nasi katika updates zijazo, na hii hapa ni HNT Media. Bye bye.